Katika barabara kuu ya Eastern Bypass eneo la Ruiru, hoteli yake Michael Kamaki imesalia mahame. Michael aliamua kufunga biashara yake kuambatana na masharti yaliyotolewa hapo jana na serikali katika vita dhidi ya virusi vya corona.
Hatuwezi kusema take away, manake hata wale wanakuja kuchukua hiyo ya take away hawaonekani. Ukiangalia kwa barabara, si unaona barabara haina gari, na wale watu wanapita hapa ndio wanachukua hiyo. Kwa hivyo itakuwa gumu sana hata mtu kuchoma nyama na take away.
Mita chache kutoka hapa tunampata Willy Mwangi ambaye amefunga duka la kuuza nyama.
Tuseme weekdays tulikuwa tunauza kama 50 kg, kwa weekend tulikuwa tunauza 80 to 90 kg hapo. Lakini wakati hii mambo ilikuja, kazi ikapungua. Weekdays unaona hata kilo 20 haishi.
Hata hivyo, baadhi ya wafanyabiashara walioamua kutii kanuni mpya waliweka mikakati kuhakikisha kwamba wateja wamelindwa. Katika duka hili la rejareja la Quickmart, wahudumu wanafanya kazi ya ziada kwa kusafisha troli na vifaa vinavyotumiwa na wateja kubebea mizigo. Hii ni mbali na kusafisha mikono kwa kutumia kieuzi kwa kila mtu anayezuru hapa.
We'd commend Kenyans for following the government directive and staying at home. We've seen customers also just managing their movement and they're coming to the stores, which we're happy with. So far we are limiting the traffic in the stores, which works in line with the government directive.
Duka la Naivas lilifuata mkondo huu katika matawi yake yote kwa kuweka nembo hizi kwenye sakafu ili kuhakikisha kila mteja anasimama mita moja baada ya mwingine.
So customers are looking upon themselves. As the minister said yesterday, it's upon the first security is them. But on our side, the first security is our staff. We are making sure that our staff adhere to it, staff to staff, and also staff to customer.
Wadau wa kiuchumi wanadokeza kuwa huenda wafanyakazi wengi wakaachishwa kazi kufuatia hasara ya mapato iwapo afueni haitapatikana hivi karibuni. Denis Otieno, Runinga ya Citizen.